Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndio gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wakituambia sakata la uraia, jaji atoa amri wachezaji wa Singida Black Stars kufika kotini, habari kwa kurasa wa 3. Ongezeko mauaji katika familia ni janga, habari kwa kurasa wa 4. Kilio kipya kwa polisi, habari kwa kurasa wa 4. Lori lililovamia vibanda kituo cha bodaboda na kuua watu wanne, habari kwa kurasa wa 3. Sababu bunge kupitisha shilingi 945 bilioni bajeti ya nyongeza, habari kwa ukurasa wa 4. Na kalenda safari ya Hamisa na Aziz Ki inasema mengi, habari kwa ukurasa wa 5. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti na kwenda kulikamata hapa, huku likiwa na tarehe ya leo linatuambia leo Jumamosi ni Azam vs Mashujaa saa 1 kamili usiku katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, habari yake iko ukurasa wa 4. Wikendi ya GG, habari iko ukurasa wa 8. Rekodi mpya Aziz Ki yapiga hat-trick, Kagera Sugar yazinduka, habari iko ukurasa wa 4. Kesi ya uraia, jaji awataka masaa Singida kotini, habari iko ukurasa wa 8. Na achana gazeti hilo na kwenda kulikamata Nipashe. Nipashe yenye kurasa za mbele wakituambia Cristiano Ronaldo aongoza kwa kulipwa fedha nyingi, habari iko ukurasa wa 18. Nyongeza bajeti neema makandarasi wa zabuni watumishi, habari iko ukurasa wa 4. Na wanne wafariki dunia kwa kuangukiwa na kontena jijini Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 4. Serikali yatoa maagizo matano maazimio mkutano wa mkuu wa nishati, habari iko ukurasa wa 8. Aziz Ki yapiga hat-trick Dar es Salaam, Yanga Afrika yasogea kileleni, habari iko ukurasa wa 24. Hakuna anayekuzidi raha zako zimepitiliza, habari yake iko ukurasa wa 18. Na Neymar kurudi Ulaya, habari iko ukurasa wa 12. Waziri mkuu aipa mtihani Simba Sports Club, habari iko ukurasa wa 22. Aziz Ki apiga hat-trick Dar es Salaam, Yanga Afrika ikirejea kileleni, waisambaratisha KMC nyumbani kwao. Mtihani ni kwa Simba Sports Club kurudi kileleni, habari yake iko ukurasa wa 22. Na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi ya tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2025, wanatuambia bangi talaka za changia tatizo afya ya akili Zanzibar, habari iko ukurasa wa 4. Samia Suluhu Hassan avunja bunge Juni 27, habari iko ukurasa wa 7. Na Palamagamba Kabudi kueleza faida kukamilika kiwanda TSN, habari iko ukurasa wa 4. Na Daktari Doto Biteko anadi Mikunde alika wawekezaji wa India, habari iko ukurasa wa 2. Daktari Samia Suluhu Hassan kuongoza ajenda nishati safi AU, habari iko ukurasa wa 2. Ashiriki mkutano wa amani AU, kamisheni ya Afrika kupata viongozi wapya. Watanzania wawili wang'aa kushika nafasi za juu, habari iko ukurasa wa 2. Bilioni 945.7 zaongezwa bajeti elimu afya za guswa, habari kwa ukurasa wa 3. Serikali yakanusha kuwa na mwekezaji bandari Bagamoyo, habari kwa ukurasa wa 7. Lori lavamia kituo cha abiria la ua watatu, habari kwa ukurasa wa 20. Na maboresho zaidi bima afya kwa wote, sheria yaja kuwabana wapangaji NHC, kesi hujumu uchumi kufunguliwa bila ridhaa ya DDP, habari kwa ukurasa wa 4. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika michezo na burudani, Ali Kamwe Mazanzala waitwa kamati ya maadili, habari kwa ukurasa wa 23. Malkia Karen amekuja na single habari kwa ukurasa wa 21. Mo apongeza maendeleo timu za Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika yatoa zawadi Valentine Day, habari kwa ukurasa wa 22. Majaliwa azipongeza timu za taifa, habari kwa ukurasa wa 22. Mwananchi katika gazeti hilo kurasa za mbele wakituambia jaji atoa amri wachezaji wa Singida Black Stars kufika kotini, habari kwa ukurasa wa 2. Ongezeko la mauaji katika familia ni janga, habari kwa ukurasa wa 4. Kilio kipya kwa mapolisi, habari kwa ukurasa wa 4. Lori lililovamia vibanda vituo vya bodaboda na kuua watu wanne, habari yake iko ukurasa wa 3. Sababu bunge kupitisha shilingi 945 bilioni bajeti ya nyongeza, habari iko ukurasa wa 8. Kalenda safari za Hamisa Mobetto na Aziz Ki Inasema mengi, habari kwa ukurasa wa 22. Zanzibar Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata huku kurasa za mbele wenyewe wakituambia wawakilishi watunga sheria mpya ya manunuzi, habari kwa ukurasa wa 3. Na Daktari Hussein Mwinyi ataka ushirikiano Zanzibar Romania wa uimarishwe, habari kwa ukurasa wa 8. Rais Samia Suluhu Hassan awasili Addis Ababa, habari kwa ukurasa wa 4. Mama Maria mkushiriki mkutano wake na marais wa Afrika, habari kwa ukurasa wa 8. Kamishna mpya wa ZRA ahimiza bidii uadilifu, habari kwa ukurasa wa 9. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Mwembe Makumbi Mlandege nani kukaa kileleni mwa msimu BZPL, habari kwa ukurasa wa 22. Na Dar es Salaam Yanga Afrika yarejea kileleni kwa kishindo, habari kwa ukurasa wa 22. Azam FC mashujaa katika vita ya pointi NBC Premier League leo, habari kwa ukurasa wa 22. Uhuru ndio gazeti na kwenda kulikamata tarehe ikiwa ni 15 mwezi wa pili mwaka 2025, wanatuambia kurasa za mbele taarifa za kanusho mwekezaji ujenzi bandari Bagamoyo, habari kwa ukurasa wa 8. Rais Daktari Mwinyi asisitiza ushirikiano Zanzibar na Romania, habari kwa ukurasa wa 8. Kassim Majaliwa apigilia msumari michango holela ya shule, habari kwa ukurasa wa 2. Serikali yajizatiti kuboresha kilimo, habari kwa ukurasa wa 8. Neema bilioni 945.7 ya shuka, habari kwa ukurasa wa 9. Shilingi bilioni 4.5 za tengwa kununua boti 11 za polisi, habari kwa ukurasa wa 4. Uhuru katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Master Twiga Stars full mzuka, habari kwa ukurasa wa 22. Waziri mkuu atoa tamko ukuaji sekta ya michezo, habari kwa ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club yaitolea macho Namungo, habari kwa ukurasa wa 22. Na Dar es Salaam Yanga Afrika yatoa zawadi ya Valentine Day kwa mashabiki wao, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari kurasa za mbele wenyewe wakituambia Rais Samia kushiriki mkutano wa AU ya Afrika huko Ethiopia, habari kwa ukurasa wa 3. Tanzania, Rwanda, Uganda kuendeleza mradi wa kufua umeme wa pamoja Nsongezi, habari kwa ukurasa wa 8. Serikali yatoa tamko uendelezaji bandari ya Bagamoyo, habari kwa ukurasa wa 2. Waziri mkuu ataka usimamizi mzuri utekelezaji sera ya elimu, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, habari leo anatuambia Aziz Ki aongoza mauaji ya Dar es Salaam Yanga Afrika 6-1 wa KMC, habari kwa ukurasa wa 22. Fadlu akili Simba Sports Club sasa kwa Namungo, habari kwa ukurasa wa 22. Tabora United ya banwa na Kengodi, habari kwa ukurasa wa 22. Nyota Dar es Salaam Yanga Afrika atisha Saudi Arabia, habari kwa ukurasa wa 22. Daily News ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo huku kurasa za mbele wenyewe kutuambia AU led for new era, President Samia attend key AU summit in Ethiopia. The news is on page 2. Kassim Majaliwa demand effective effection of education police. The news is on page 4. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo, tarehe ni 15 mwezi ni wa pili mwaka 2025, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.